بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh as-Sunna للإمام المزني رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. لفكية قول المصنف رحمه الله قال: ويقال بفضل خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بكر الصديق رضي الله عنه، فهو أفضل الخلق وأخيرهم بعد النبي صلى الله عليه وسلم. ونثني بعده بالفاروق وهو عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فهما وزيرا رسول الله صلى الله عليه وسلم وضجيعاه في قبره. ونثلث بذي النورين عثمان بن عفان رضي الله عنه، ثم بذي الفضل والتقى علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين، ثم الباقين من العشرة الذين أوجب لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة. ونخلص لكل رجل منهم من المحبة بقدر الذي أوجب لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من التفضيل، ثم لسائر أصحابه من بعدهم رضي الله عنهم أجمعين. ويقال بفضلهم ويذكرون بمحاسن أفعالهم، ونمسك عن الخوض فيما شجر بينهم، فهم خيار أهل الأرض بعد نبيهم، ارتضاهم الله عز وجل لنبيه وجعلهم أنصارا لدينه، فهم أئمة الدين وأعلام المسلمين رضي الله عنهم أجمعين. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: شرع المصنف رحمه الله تعالى في بيان عقيدة أهل السنة والجماعة في الصحابة الكرام رضي الله عنهم. Katika kipengee hiki ameanza al-musannif rahimahullah kubainisha itikadi ya ahli sunnati wal jamaa juu ya masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum, wa bayani fadlihim wa khairiyatihim wa adalatihim. Jazakallahu khair. Na kubainisha fadhila zao na ubora wao na uadilifu wao, wa ithbati ma jaa fi sunnati min almufadalati bainahum, kadhalika kuthibitisha kile kilichokuja katika sunna kufadhilisha baina ya masahaba. Wasahabatu mutafadiluna kama anna al-anbiya mutafadilun. Masahaba baina yao kuna wale walio bora kuliko wengine, kama vile mitume kuna wengine wabora kuliko wengine. Qala Allah Ta'ala: walaqad faddalna ba'dha an-nabiyyina 'ala ba'd. Allah sema hakika tumewafadhilisha baadhi ya mitume juu ya wengine, akiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mbora wa mitume. قوله: ويقال بفضل خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بكر الصديق رضي الله عنه، فهو أفضل الخلق وأخيرهم بعد النبي صلى الله عليه وسلم.
ونثني بعده بالفاروق وهو عمر بن الخطاب رضي الله عنه. بدأ المصنف بذكر أفضل الصحابة على الإطلاق. هابا المصنف رحمه الله ameanza kutaja mbora wa masahaba ala al-itlaq, wa huwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na mbora katika masahaba kuliko masahaba wote ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. وذكر بعده الفاروق عمر رضي الله عنه. بعد yake akamtaja الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. وهذا الذي بينه المصنف رحمه الله قد دلت عليه نصوص عديدة من السنة ومن كلام الصحابة رضي الله عنهم. Na haya aliyobainisha mwandishi rahimahullah yana dalili ya nusus kadhaa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika katika maneno ya masahaba. ومن ذلك قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أسيما: كنا نقول ورسول الله صلى الله عليه وسلم حي، tulikuwa tukisema na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, bimaana atusikia tunayoyasema na ayajua na akayakiri na kuyakubali, kwa sababu lau kama ingelikuwa ni makosa angeliwakataza. Wasema nini? Afdalu ummati nabii sallallahu alaihi wasallam ba'dahu, mbora katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman radhiyallahu anhum. Mbora katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakr, kisha ni Umar, kisha ni Uthman radhiyallahu anhu wa ardhah. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه حين سأله ابنه محمد بن الحنفية، alipoulizwa Ali ibn Abi Talib na mtoto wake Muhammad ibn al-Hanafiya, ayu nnasi khairun ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mtu gani ambaye ni mbora katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala Ali ibn Abi Talib akamjibu mtoto wake Abu Bakr, mbora ni Abu Bakr. Qultu, asema nikasema, thumma man, kisha baada yake ni nani? Qala thumma Umar, kisha wa pili ni Umar. Na bila shaka mtoto apendelea zaidi babake ndiyo awe mbora kuliko watu wote. Qala wa khashitu an yaqula Uthman, nikaogopa nikimuuliza watatu atasema nani? Ni Uthman. Qultu thumma anta, kisha watatu ni wewe baba. Qala ma ana illa rajulun min almuslimin radiyallahu anhu. Tawadhu, sema mimi si chochote isipokuwa ni mmoja katika Uislamu, ni mmoja katika Uislamu, si chochote. Pamoja na kuwa yeye ni mbora baada ya Uthman radiyallahu anhu arda. وقال أيضا رضي الله عنه علي بن أبي طالب يا كسيم رضي الله عنه: بلغني أن أناسا يفضلوني على أبي بكر وعمر، imefikiwa na habari kuwa kuna watu wanaonifadhilisha mimi juu ya Abu Bakar na Umar. La yufaddiluni ahadun ala Abi Bakr wa Umar illa jalladtuhu hadd al-muftari, hata nifadhilisha mimi yoyote yule juu ya Abu Bakr na Umar isipokuwa nitamchapa mijeledi ya mzushi anayezua, atakuwa amezua uongo. Kwa hivyo atachapwa mijeledi na Khalifa Ali ibn Abi Talib. Asema yoyote ambaye atanifadhilisha mimi juu ya Abu Bakar na Umar. Bal sahha anna Aba Bakr wa Umar afdalu an-nasi ala al-itlaq ba'da an-nabiyyin wal mursalin, bali imesihi katika sunna ya kuwa Abu Bakar na Umar kwa hakika ni wabora wa watu ala al-itlaq baada ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kwa sababu hakuna yeyote ambaye si katika mitume atakuwa mbora kuliko mtume, hata akawa wali amefika daraja ya wilaya atakayofika, haiwezekani kuwa mbora kuliko mtume, kinyume na itikadi ya ghulatu sufia. Sufia waitakidi wao kuwa kuna mawalii ambao wafika daraja ni wabora kuliko baadhi ya mitume, na hili walisema wazi kwa dalili za ndoto, dalili za naota. Ona hizi dalili za ndoto hizi ndio zikapelekea watu kunywa yale maji ya unywele katika nini? Katika msaafu. Nywele zake mwenyewe ama nywele ya babake ama ya babu yake aliyewahi kusoma ule msaafu akaangusha nywele yake, basi ndio yuenda kunywa yale maji. Kwa nini? Kwa sababu ameona watu wasema nimeota, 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 basi naye pia ameota akatunga dini. Kwa hivyo Abu Bakar na Umar ni wabora ala al-itlaq baada ya mitume, kama rawa Ali ibn Abi Talib عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو بكر وعمر سيدا كهول أهل الجنة من الأولين والآخرين ما خلا النبيين والمرسلين لا تخبرهما يا علي. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifu Abu Bakar na Umar kuwa wao ndio mabwana wa watu wazima katika watu wa peponi, wa mwanzo mpaka wa mwisho baada ya mitume. Abu Bakar na Umar wakawa ndio bora kabisa baada ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. قوله فهما وزيرا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم بسند فيه ضعف أنه قال وزيرا أو وزيراي أبو بكر وعمر. ومتوم صلى الله عليه وسلم mawaziri wangu wawili Abu Bakar na Umar. وهذا الحديث ضعفه الألباني رحمه الله تعالى في سلسلة الضعيفة، ولكن من جهة المعنى صحيح. Ukiangalia katika maana haya maneno ni sahihi kabisa. فالوزير في اللغة هو المعين والمشير. Waziri katika lugha ni yule msaidizi na anayekushauri, mshauri wako. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرا ما يستشيرهما ويرافقانه ويلازمانه كما ثبت في وقائع متعددة في السنة. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akiwataka ushauri Abu Bakar na Umar, na walikuwa wakisuhubiana naye na kulazimiana naye kama ilivyothubutu matukio mengi sana katika sunna. Hatta qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu inda wafati Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mpaka kufikia kusema Ali ibn Abi Talib alipofariki Umar radhiyallahu anhu ardha, in kuntu la adhunnu an yaj'alaka Allahu ma'a sahibaika, yani mimi nilikuwa nadhania kuwa Allah atakujalia wewe pamoja na wenzako wawili, yani Mtume sallam na Abu Bakar. Wadhālika anni kuntu kathiran ma asma'u Rasulullah sallam yaqul, na hii ni kwa sababu mimi mara nyingi na adhunnu hapa ni kama ya kuhakikisha kuwa nilikuwa na uhakika kuwa Allah atakujalia wewe kuwa pamoja na Abu Bakar na pamoja na Mtume sallam na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikimsikia Mtume sallam akisema yaqulu jitu ana wa Abu Bakr wa Umar, nimekuja mimi na Abu Bakar na Umar. Wadakhaltu ana wa Abu Bakr wa Umar, wa kharajtu ana wa Abu Bakr wa Umar. Kila akitaja awataje nyinyi wawili. Fa in kuntu la arju an yaj'alaka Allahu ma'ahuma, nilikuwa natarajia kuwa Allah atakujalia pamoja na wao. Na kweli wakazikwa wote katika sehemu moja, Mtume sallam, Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Faruq radiyallahu anhu wa ardhahu. وفي هذا يقول الحافظ عبد الله بن أبي داود السجستاني رحمه الله تعالى في حائيته، يجري كما حائية Ibn Abi Daud: وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح، ثم عثمان الأرجح. Tizama hapa Al-Hafidh Abdullah ibn Abi Daud as-Sijistani katika kuwataja wale wabora kabisa, alipowataja Abu Bakar na Umar akatumia wazirahu, mawaziri wake wawili. Qawluhu wadaji'ahu fi qabrihi, ay haythu dufina ma'ahu fi hujrati Aisha radhiyallahu anha, wamelala pamoja na Mtume sallama katika makaburi yao, kwa sababu walizikwa pamoja katika chumba cha Aisha radhiyallahu anha. قوله ونثلث بذي النورين عثمان بن عفان رضي الله عنه، يعني watatu katika ubora Uthman radhiyallahu anhu wa ardhah. وذو النورين لقب له، ذو النورين لقب، يعني amepagazwa jina hili ذو النورين. Kwa nini? Li'annahu tazawaja bibnataini li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ameoa binti wawili wa Mtume sallam. Na hakuna mtu yoyote katika tarehe ya wanadamu kuanzia kwa Adam na dhuria yake, hakuna mtu yoyote ambaye ameoa binti wawili wa Mtume sallam isipokuwa Uthman. Uthman peke yake radhiyallahu anhu arda, akaitwa Dhun-Nurain. لما ماتت إحداهما زوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم الأخرى، alipofariki wa kwanza Mtume صلى الله عليه وسلم akamwozesha mwingine. قوله ثم بذي الفضل والتقى علي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين. وهذا الترتيب الذي ذكره رحمه الله تعالى في المنزلة والفضل لهؤلاء الأربعة هو بحسب ترتيبهم. ترتيبهم ساسان ترتيبهم، هو بحسب ترتيبهم أيضا في الخلافة. Utaratibu wa ubora kati ya hawa masahaba wanne na vyeo vyao na fadhila ya mwingine juu ya mwingine ni kama vile walivyopangika katika uongozi na ukhalifa. Wa ahlu sunnati yu'minuna bihadha at-tartibi jazman wa yaqinan, ahlu sunna waamini utaratibu huu kwa yaqini bila shaka. Kwa mwanzo ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Qawluhu ثم الباقين من العشرة الذين أوجب لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة، سموا بالعشرة المبشرين بالجنة لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكرهم جملة واحدة في حديث واحد. وميتوا العشرة المبشرين بالجنة وسباب متوم صلى الله عليه وسلم aliwataja hawa kumi wote kwa pamoja, aliwataja kwa pamoja katika hadithi moja. Wa huwa qawluhu sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha fil janna wa Zubair fil janna wa Abd الرحمن بن عوف fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id ibn Zaid fil jannati wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah fil janna. Kawataja hawa kumi. وقد نظم عدد من أهل العلم هؤلاء العشرة المبشرين بالجنة في أبيات. Wako katika wanaovyuoni ambao wametunga mashairi katika kuwataja hawa kumi ambao wamebashiriwa pepo. Minha قول ابن أبي داود في حائيته: وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح وإنهم hapo والرهط وإنهم للرهط ساسا والله أعلم kulingana ndivyo hifadhi ni larahtu وإنهم للرهط لا ريب فيهم Wa innahum larahtu la raiba fihim ala nujubil firdausi bin nuri tasrahu. سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير الممدحون. سعيد وسعد وابن عوف وطلحة، wangapi hao? Wanne, sawa. وعامر فهر wangapi? Watano. والزبير الممدح wangapi? Wasita. Ongeza na wale wanne ambao katika al-khulafa ar-rashidun, wote ni ngapi? 10. قوله ونخلص لكل رجل منهم من المحبة بقدر الذي أوجب لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من التفضيل، أي أن مقدار محبتهم يتفاوت بحسب تفاوتهم في الفضل والمنزلة. Kiwango cha kuwapenda masahaba cha tofautiana kulingana na kutofautiana kwao katika fadhila na cheo. Bimaana kumpenda Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda kutakuwa ni zaidi kuliko kumpenda nani? Umar radhiyallahu anhu arda. Na kumpenda Umar radhiyallahu anhu ni zaidi ya Uthman radhiyallahu anhu kulingana nini? Na fadhila zao. Kwa Abu Bakar atatangulizwa mbele sababu yeye ndiye mbora kabisa, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha wale wengine 10 waliobakia katika waliobashiriwa pepo 10 waliotajwa pamoja katika hadithi moja. Wahakadha. وهذا يحفز المسلم أن يقرأ فضائل الصحابة. Na hii yamuhimiza na kumpa motisha Muislamu asome fadhila za masahaba wa manaqibahum ar-rashida, na manaqib na sifa zao nzuri walizokuwa nazo na uongofu waliokuwa nao, wa maathirahum alhamida, na athari zao nzuri walizoziwacha nyuma, hatta tazida mahabbatuhum fi qalbihi, mpaka yazidi mahaba ya masahaba katika moyo wake. Wa idha zadat almahabbatu fi qalbihi zada littiba'u walittisa'u bihim, na bila shaka mahaba juu ya masahaba yakizidi katika moyo wake, kadhalika kuwafuata na kuwaiga kutazidi katika vitendo vyake. Na hili ni jambo ambalo wengi kati yetu sisi leo tuna taksir, kutosoma sera za masahaba na kuwajua nani masahaba. Leo watu wasoma sera za wachezaji mipira kufara, mtu yosoma anzaliwa dini, alikuwa vipi mpaka akachukuliwa timu hii akanunuliwa ile, sio akauzwa huku. Binadamu youzwa kama abd, kama mtumwa, na mtu yuko huru, anunuliwa huku akauzwa huku, kisha alifunga mabao mangapi, kisha acheza winga gani, kisha apiga atumia mguu gani, ajua kila kitu. Lakini hebu mwambie, hebu nieleze wajua nini kuhusu Umar al-Faruq radhiyallahu anhu warda. Nasikia siku moja kuna kisa nasikia, hana lolote ajualo yeye, nasikia tu bunga bunganga, hana lolote ajualo kabisa kuhusu masahaba, wala halimkeri hilo, yani mbumbumbu, wala halimkeri kutofahamu sera ya masahaba. Wacha sera ya masahaba, sera ya Mtume sallallahu, mtu hajakaa kuisoma wala habari nayo hana, waliyadhu billah. Nasallallahu alafiyata wassalam. Wallahi mambo ya kusikitisha sana. Kwa hivyo mtu awasome, akiwasoma ndiyo mahaba yatazidi katika moyo wake. Wewe wasikia tu kuhusu, kwa mfano kuhusu sahaba Khalid ibn al-Walid, soma uone watu walivyokuwa katika uhai wao na namna walivyochangia katika hii dini. Wasoma tu Abu Huraira, ushamsoma nani Abu Huraira, maisha yake yalikuwa vipi na mchango wake mkubwa katika hii dini, ushausoma. Wewe wasikia tu sahaba Abu Dujana ama sahaba Al-Qa'qa'. Wengine hata wakisikia jina kama hili pengine acheke, afikirie kama ni tongue twister. Mbona jina kali hivi? Kwa sababu habari hanazo katika kuwasoma nani masahaba Mtume sallallahu. Kwa hivyo kuna haja ya Waislamu kukaa kuwasoma masahaba na kuwajua katika vitabu vya tarikh. Nenda kasome wajue. Ukishawafahamu masahaba, wallahi mahaba yatazidi juu ya masahaba.
Na pia kuwafuata katika vitendo vyako kutazidi kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha qadr inshallah, kile kilichobakia tutakuja kusoma katika kikao kitakachokuja katika kipengele hiki. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.